Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 20 ya kipindi cha kawaida mwaka C. Katika Dominika hii nawaalika tuongozwe na wazo moto wa Kristo utuondolee giza moyoni na akilini. Moto wa Kristo utuondolee giza moyoni na akilini. Ndugu zangu, katika kolekta ya Dominika hii ya 20 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, tunasali hivi: E Mungu, umewaandalia wakupendao mema yasiyoonekana. Washe mioyoni mwetu moto wa upendo wako, ili kwa kukupenda wewe katika yote na kuliko yote, tuzifikie ahadi zako zinazopita hamu zote. Sala hii inatusaidia vema kuielewa Injili ya leo inayotoka Luka sura ya 12 mstari wa 49 hadi wa 53, ambamo Yesu anajitangaza wazi kuwa amekuja kutupa moto duniani na moto huo umekwisha washwa. Labda tujiulize, Yesu amekuja kuleta moto gani? Tujiulize tena, kwa nini anasema kwamba hakuja kuleta amani? Ndugu zangu, ili kuuelezea huu moto aliokuja kuutupa Yesu duniani, naomba tutumie uzoefu wa utendaji wetu wa kawaida, hasa katika maisha ya maeneo mengi ya vijijini ambako kuna sehemu kadha wa kadha wanapoelekea mwishoni mwa msimu wa kiangazi, mara nyingi wanawasha moto ili kuteketeza vichaka na majani na mimea isiyohitajika kwa wakati huo. Wanafanya hivyo ili kujiandaa na msimu mpya wa kilimo na kuruhusu kuchipuka kwa nyasi mpya zitakazofaa kwa malisho ya mifugo. Moto huo huwashwa kwa makusudi ili kuondoa magugu, makapi, vichaka vya miiba na vichaka vyote visivyohitajika. Moto huo huokoa tu miti mirefu na yenye nguvu zaidi. Mvua inapokuja, eneo lote hujaa uhai tena. Majani mabichi, matunda ya mwituni, nyasi nyororo zinazopendwa sana na wanyama huchipuka upya. Kwa mfano huo, tunaweza kumwelewa Yesu aliyekuja kutupa moto duniani. Kwa kuwa ulimwengu ulionekana kuwa umejaa uovu, watu walioishi wakati wa Yesu waliona ni muhimu kuwa na moto wa kutakasa ili kuondoa uovu wote. Baadhi ya manabii walikuwa wametangaza kuja kwa siku ya Bwana kama siku ya moto. Tunaweza tukasoma kitabu cha Nabii Sefania sura ya kwanza mstari wa 18 na sura ya 3 mstari wa 8. Moto uliotangazwa na manabii na kuletwa na Yesu unasafisha na kuokoa. Ni moto wa neno lake na ujumbe wake wa wokovu. Ni moto wa Roho wake, Roho ambaye siku ya Pentekoste alikuja juu ya wanafunzi kwa ishara ya mwali wa moto. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 11. Ndugu zangu, Yesu anapotufikia, neno lake huja kwetu kama moto mkali, moto unaounguza uovu wote, unaochoma dhambi na kuitakasa mioyo na midomo ya wafuasi wa Yesu. Moto unaopasha joto ubaridi na kuponya upotovu wote. Moto unaoangaza akili na mioyo katika kumjua Mungu na kumpenda yeye katika yote na kupita yote, na hivyo tunawezeshwa kuzifikia ahadi za Mungu zinazopita hamu zote. Lakini ndugu zangu, kwa kutamka hivi tu na kwa namna ninavyoelezea, mtu huweza kudhania kuwa uwepo wa moto wa Kristo ni jambo jepesi tu na la kawaida. La sivyo. Ndio maana Yesu anasema, mnadhani nimekuja kuleta amani duniani? La sivyo, bali afadhali nimekuja kuleta mafarakano. Yesu mbona haeleweki? Mbona anakuwa ishara ya utengano, wakati manabii walisema Masihi atakuwa mfalme wa amani, na kila siku tunaimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia? Inakuwaje leo Yesu anatuambia kwamba hakuja kuleta amani bali mafarakano? Basi kama Yesu ni mfalme wa amani, haya mafarakano anayosema ameyaleta yanatoka wapi au maana yake ni nini? Ndugu zangu, kama tulivyoeleza juu ya umaana na kazi ya moto aliyokuja kuutupa Yesu duniani, tunaweza kupata majibu sahihi ya mafarakano anayoyasema Yesu amekuja kuyaleta yanatoka wapi.
Ujumbe wa Yesu ni moto unaoleta matatizo, unaotikisa maisha ya watu wengi. Wenye mamlaka na madaraka ya ulimwengu huu walitikiswa na wanatikiswa hata leo na moto wa Yesu. Manabii wa uongo, wanafiki na wafuasi wa Yesu walio mandumila kuwili, wote hawaachwi salama na moto huu. Waovu kwa ujumla wanapopatwa na moto wa Yesu, wanabaki na machaguo mawili: au kubadilika na hivyo kufarakana ndani kabisa ya mioyo yao kwa kupigana na utu wa kale ambao unataka kubaki na kushinda mbele ya utu mpya ulioletwa na Yesu. Vita vinavyokuwepo ndani kabisa ya mtu vya kupambana kuuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya, jambo hili ambalo mara nyingi sio jepesi, ni jambo linaloleta mafarakano, tukianzia kabisa ndani ya mtu na nafsi yake, lakini pia kati ya mtu na mtu, na hata mara nyingi zaidi kati ya mtu na watu wake wa karibu kabisa. Mara ngapi kuna mafarakano kati ya watu kwa sababu tu ya imani zao. Mtu anajua kuwa anapaswa sasa kuanza kuishi maisha mapya kwa kuwa ameamua kumfuata Yesu, lakini vionjo vyake na matamanio yake ya kale humvuta bado kubaki katika maisha na hali ile ile ya siku zote. Moto wa Yesu umekuja kuteketeza, kusafisha na kuangaza. Mwamini anayeamua kumfuata Yesu kisawasawa lazima tu atakutana na changamoto za kufarakana hata na watu wake wa nyumbani mwake. Kwa mfano, mke au mume ambaye ameamua kumfuasa Yesu na kujitoa kikamilifu katika shughuli za kanisa, labda kujiunga na vyama vya kitume, kwa mfano labda kwaya, kila jioni lazima atapaswa aende kufanya mazoezi ya uimbaji. Sio rahisi, hususani kwa siku za mwanzo, kueleweka na mwenza wake au hata na watu wengine wa familiani mwake. Mlevi anayeamua kuongoka na kuacha ulevi wake hatokaa aeleweke na waliokuwa walevi wenzake. Je, mwanasiasa anayeamua sasa kuanza kuishi maisha mapya na kufanya siasa sio kama mchezo mchafu kama tulivyozoea kukaririshwa, bali kuishi siasa safi na siasa zenye kuleta maendeleo ya kweli na ya dhati kwa watu kabisa, akiamua kuishi namna hiyo ya siasa safi na inayoamua kuleta maendeleo ya kweli kwa watu na si ya kujitafutia kutunisha gara zake yeye binafsi na sifa zake, mtu huyo hatoeleweka kwa sehemu kubwa ya wafuasi wenzake. Lazima tu atasema ametumwa na wapinzani au na watawala, au wanaweza wakasema huyu amenyweshwa supu ya kodi zetu sisi tulio wanyonge, na maneno mengine mengi. Je, padre anayekemea uovu kwa ujasiri hatoambiwa unaingilia siasa? Hatoambiwa vua kanzu uje tupambane majukwani? Ndugu zangu, yanayosimuliwa katika somo la kwanza la siku ya leo, Yeremia sura ya 38 mstari wa 4 hadi wa 6 na mstari wa 8 hadi wa 10, yale yaliyomkuta Yeremia, kwani hayawakuti watu siku hizi? Watu hawapigwi na watu wasiojulikana, hawatekwi na kuuawa au kujeruhiwa kabisa. Ni kwa nini yote haya yanawapata? Ni dhahiri si kwamba wanalihubiri jina la Mungu kama Yeremia moja kwa moja, lakini ndugu zangu, tuelewe kuwa kumhubiri Mungu sio lazima tu uvae kanzu upande madhabahuni. Unapoishi katika kweli na kuifundisha iliyo kweli, na hapa nazungumzia kweli kwa K kubwa, wewe unamhubiri Mungu. Unapotetea haki za wanyonge na kutaka watu waache kutenda maovu, kula rushwa, kuwanyonya wanyonge, kujilimbikiziia mali, kutafuta madaraka kwa nguvu nyingi na kwa gharama kubwa, kutoheshimu haki na uhuru wa watu na wa kujieleza na kutoa maoni yao pasipo kuvunja sheria yoyote. Unapotetea hayo, hakika ni sehemu ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini je, ni watu wote wanakubali kuongozwa na nuru ya Kristo na kutakaswa na moto wake? Ndugu zangu, ili tuweze kufika mbinguni, Yesu ndiye njia, lazima tumfuate. Yesu ndiye uzima wetu na ndiye kweli tunayopaswa kuitafuta, kuiishi na kuitetea. Lazima tumfuase hata kama anatuahidi moto wa mafarakano. Ni bora sana ugali na chumvi kwenye amani kuliko pombe na nyama choma vitani. Katika somo la pili la siku ya leo, waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, mwandishi wa waraka wa huu anawatia moyo wa Kristo akiwahimiza wasife moyo, wasikate tamaa katika magumu wanayoyapitia kwa ajili ya kumuungama Kristo. Wakristo wanapaswa kutumia magumu hayo kama nafasi nzuri sana kwao ya kumwonyesha Kristo upendo wao na uaminifu wao kwake.
Wanafunzi wanapaswa kupambana kama Bwana wao alivyopambana, na thawabu yao ya kushinda itakuwa taji ya utukufu ya Baba. Hatuwezi kupambana kwa bidii na haraka ikiwa tumebebeshwa mizigo. Tusipojiondolea dhambi, mapambano yetu yatakuwa magumu. Pale tunapokosewa, tunaponyimwa haki zetu, nini kifanyike? Bila shaka hizi ni nyakati ambazo tunaitwa kupigana, sio dhidi ya wengine, lakini dhidi yetu wenyewe. Tutakuwa washindi tu kama tutaenenda kama Bwana wetu alivyoenenda. Yesu alionewa, lakini hakujibu uovu kwa uovu, na anataka sisi nasi tufanye hivyo. Ndugu zangu, kwa kuhitimisha tafakari yetu ya leo, tujikumbushe kuwa Injili ya leo inatuambia kwamba hatupaswi kuogopa mgawanyiko unaosababishwa na neno la Mungu ambalo linatokana na mwitikio wa ulimwengu wa kale ambao unajaribu kutufanya sisi tubaki katika hali ya kale. Tukubali kabisa kupokea neno la Mungu na libadilishe maisha yetu. Somo la kwanza linatoa mfano wa Yeremia, mtu mwenye uoga lakini ni mwenye busara pia, ambaye Mungu alimkabidhi kutangaza ujumbe mzito unaopingana na matakwa ya mfalme na jeshi. Aliteswa, lakini Mungu alikuwa upande wake na akamweka huru. Yoyote anayekuwa mtangazaji wa kweli na neno la Mungu hakika atanyanyaswa, lakini Mungu hatamwacha kamwe. Daima tunapaswa kumlilia Mungu kama tunavyofundishwa na Zaburi ya leo. E Bwana, unisaidie ima. Ndugu zangu, tumlilie Mungu katika kila hali na katika kila hatua ya maisha yetu. Hakika atatusikia na kutusaidia. Tukubali moto wa Kristo uchome, kuangamiza na kuteketeza yote yaliyo maovu, ili tuweze kuchipusha ndani mwetu fadhila za imani, matumaini na mapendo, ili tuweze kweli kwa nguvu ya moto wa Kristo kumpenda Mungu katika yote na kuliko yote, na hivyo tustahili kupata ahadi zake zinazopita hamu zote. Niwatakieni nyote Dominika njema, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo.